Watumiaji wa intaneti wa Uganda leo wameanza kulipia asilimia 12 ya kodi ya vifurushi vya simu. Kodi hiyo ilipendekezwa na muswada ambao haukupata uungwaji mkono wa kodi ya mitandao ya kijamii ulioandaliwa mwaka 2018 ukitoza kodi matumizi ya kila siku ya mitandao ya kijamii. Kuanza kwa kulipishwa kwa kodi hiyo kunaanza rasmi baada ya kuanza kwa mwaka mpya wa kifedha. Kodi hiyo iliidhinishwa mapema mwaka huu kupitia mabadiliko ya muswada katika bunge. Kodi hiyo haitokuwa kwa vifurushi vya simu vinavyohusiana na masuala ya huduma za afya na elimu, lakini haijawekwa wazi ni namna gani itatofautishwa na matumizi mengine. Uamuzi uliofikiwa na majaji wa mahakama ya juu ya Afrika Kusini kumhukumu rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma miezi 15 gerezani umeelezwa kuwa ni uamuzi wa hasira na hauendani na katiba, kwa mujibu wa taasisi ya rais huyo wa zamani. Mahakama ya Katiba siku ya Jumanne ilimkuta Bwana Zuma na hatia ya kupuuzia kufika mahakamani kusikiliza mashtaka ya rushwa yanayomkabili ambayo yalifanyika wakati akiwa madarakani. Amepewa siku 5 kujisalimisha mwenyewe polisi. Jana usiku taasisi ya Jacob Zuma ilitoa taarifa ikisema wanasheria wa Zuma wataangalia namna ya kushughulikia shauri hilo. Sudan Jumatano imeanza majaribio ya kutoa usalama na huduma nyingine katika maeneo ambayo awali yalikuwa katika vita baada ya vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kuondoka rasmi nchini humo. Jana Jumatano Juni 30 ilikuwa ni siku ya mwisho kwa operesheni ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kumalizika chini ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 2559 la mwaka 2020 ambalo liliondoa majukumu ya misheni hiyo mwezi Januari. Ikianza mwaka 2007, UNAMID ilikuwa na jukumu la kuleta amani katika eneo la mgogoro uliozuka miaka 4 awali baada ya makundi yenye silaha yalipoanzisha vita dhidi ya serikali ya Rais Omar al-Bashir ambayo walishutumu kwa unyanyasaji. Na rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore amechukua jukumu la waziri wa ulinzi baada ya kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri. Rais atasaidiwa majukumu hayo na Kanali Meja Barthelemy Simpore, kwa mujibu wa taarifa ya rais. Hii imetokea baada ya siku 3 toka Rais Kabore alipouomba upinzani kuahirisha maandamano yaliyopangwa kufanyika Julai 3 na 4. Viongozi wa upinzani wamesema kwamba maandamano yana lengo la kutoa heshima kwa waathirika wa ugaidi na pia kutounga mkono namna serikali inavyoshughulikia ghasia za misimamo mikali nchini humo. Wametaka Waziri Mkuu Christophe Dabire ajiuzulu pamoja na Waziri wa Ulinzi Sheriff wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wenye msimamo mkali walipanga shambulizi mjini Solhan katika eneo la kaskazini mashariki Juni 4 ambapo zaidi ya watu 130 waliuawa. Inachukuliwa kuwa ni shambulizi baya kutokea Burkina Faso toka Aprili 2015.